Hadi hiyo mshale.
Ya, ile ya kwako? Ishaisha.
Kwa hiyo mnahisi
Ya, ngoja ni check na huyu bwana Kajoro, Mr. Kajoro. Sorry kidogo.
Hizo tulikuwa nazo ziko na kuna mengine kama yale pale, lile ni shimo linaingia ndani kwa ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi upande huu wa huku Nyankanga tunafanya underground operation, ndio tunaofanya. Kule tulishaanza ya open pit, kwa hiyo tunafanya tu haulage ya ore ndio tunaileta huku, ambao tunaenda kuifanyia processing pale main company.
Mnafanya open cast, production ilikuwa nyingi zaidi kuliko underground. Sijui kwa nini, wakati nilikuwa nategemea underground production iwe nyingi kuliko open cast.
Okay, ngoja nikujibu, kuna category mbili. Kwa mfano umeona mashine tulizonazo hizo hapa, hizo haziwezi zikaingia underground. Kwa hiyo hata ukiangalia tonnage tunazozibeba lazima ziwe nyingi, hata kama ni in terms of waste au ore, lazima zitakuwa nyingi. Hiyo moja tu hiyo inabeba ni tani 250. Sasa zile zinazoingia kule zinabeba tani 45 tu, kutokana na teknoloji ya ile interest jinsi ilivyo. Kwa hiyo lazima hata production itashuka, itakuwa kidogo kulinganisha na open pit. Hapo tulikuwa tunapata BCM mpaka 75,000, lakini kule kwanza tunahesabu in terms of development ya mita walizoingia ndani na ore ambayo imetolewa kule kuletwa huku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti in terms of equipment size, ni tofauti na zile.